Mtazamaji wangu, kuna vitu ambavyo hauwezi ukaonyeshwa kabisa. Unakumbuka sarakasi ambayo iliweza kumtendekea Bwana William Samoei Ruto siku ya Jumamosi upande wa Kiambu County? Pia sarakasi hiyo ya kuweza kuambiwa kwamba apunguze unga imeweza kujirudia Nyeri. Sikiliza hapa ndio uweze kuniambia ni nini inaendelea.
Hapa Nyeri tunajenga nyumba 10,000 na tunahitaji vijana 30,000 watakaofanya hiyo kazi ya kujenga manyumba hapa Nyeri.
Natumai kwamba mtazamaji umeweza kupata taswira kamili. Karibu niweze kukuambia vitu ambavyo amekuwa akiwaambia wanamlima Kenya kwa siku ya tatu mfululizo, ambaye alikuwa ameelekea huko kwa siku 5 kuweza kufanya eti kwamba anaenda kufanya miradi, kumbe anaenda kufungua barabara za Uhuru Kenyatta. Hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Nataka nikuwekee kanda baada ya kanda nyingine uweze kusikia jinsi ambavyo anawadanganya watu upande wa Mlima Kenya. Tafadhali na kuomba upige subscription, hatutaki kukula mengi kipindi ambapo tuko mpaka na evidence ya kutosha. Ukishapiga subscription, mtazamaji wangu, chukua sekunde nyingine uweze kubonyeza kengele. Ukishamalizana na kubonyeza kengele, tafadhali na kuomba uweze kulike video, alafu uweze kuishare ifikie watu wengi waweze kujua kwamba Bwana William Samoei Ruto kwa siku ya pili ama ya tatu mfululizo ameweza kukataliwa Mlima Kenya. Kipindi ambapo unatusemeza, tafadhali tujulishe eneo ambalo upo sasa hivi. Bwana William Samoei Ruto badala ya kuchukua maendeleo upande wa Mlima Kenya, ameamua kuchukua chuki pamoja na vitina. Sasa hivi amekuwa akimchomea Uhuru Kenyatta eti kwamba waliweza kuingilia kati wakaweza kuleta handshake, kitu ambacho kiliweza kuharibu mipango ya Jubilee, na hivyo basi amekuja kutimiza ile mipango ya Jubilee baada ya Wakenya kuweza kugundua kwamba anafungua miradi ambayo ni ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Yaani mtu akikuwa cornered lazima aweze kutafuta kisingizio. Mnamo siku ya Jumatatu aliamkia kupita maeneo ya Nyeri nzima. Akaenda sijui akafungua nini, akafungua market, akafungua road, akafungua masuala mengi mengi, lakini kuna kitu ambacho hiyo kanda ambayo umeweza kusikia mtazamaji wangu ambayo imeweza kuteka nyoyo za Wakenya, akiwa anakuwa heckled, yani anakemewa zaidi, akijaribu kuambia eti kwamba tutatenga, wananchi wanamwambia unga. Sasa hivi mtazamaji wangu, baba amejaribu kupigana hapa na pale kuweza kuhakikisha kwamba unga unateremshwa, lakini wapi, bado unga huo haujaweza kuteremshwa, kitu ambacho kimeweza kuwafanya Wakenya kuweza kuchukua hatua. Yaani hawamuogopi rais, hawamuogopi kabisa. Ha? Wanamwambia unga, unga. Umeweza kusikia mtazamaji wangu, haya yote yanatokana na kwamba unajua ameelekea kule upande wa Mlima Kenya. Ndio tunajua kwamba ameweza kufunga maziwa ya, unajua kuna kampuni ambayo Uhuru Kenyatta ako nayo upande wa Uganda. Umeweza kuona mtazamaji wangu, kipindi ambapo Uhuru Kenyatta ako na kampuni Uganda ya maziwa, aliweza kuona inaonekana kwamba Uganda haina soko vile, akaamua acha leta hapa nchini maziwa ya boda, so yani poda, maziwa ya poda. So kipindi ambapo maziwa hayo yanaletwa hapa nchini, Bwana William Samoei Ruto ameweza kuyakataa. Umeweza kuona mtazamaji jinsi ambavyo unaona hapo, the President William Samoei Ruto has said the government is stopping the importation of milk from other countries. Sote tunaelewa anazungumzia Uganda, sio other countries, kwa sababu maziwa haya yanatoka kwa kampuni yake Uhuru Kenyatta ambayo inafahamika kama Brookside. Ruto spoke on Monday in Nyeri where he interacted with Mukurwe Ini milk farmers. Umeweza kuona he got direct feedback from dairy farmers in their area who sought agreed to move, saying it will favor them. President William Samoei Ruto further said the taxes on animal feeds will be scrapped. Aliweza kusema kwamba ataweza kushukisha ushuru wa malisho ya ng'ombe. Kuna vile kama inaitwa chenge ama nini, hizi vitu zenye ng'ombe wanapewa. Aliweza kusema kwamba atapunguza hilo, hatujui kama atapunguza kwa sababu tumemzoea kama Mr Promises ama ukipenda Mr Promise Fake. Umeweza kuona, yaani badala aenda kufungua miradi ambayo itawasaidia Wakenya kama vile kuweza kufungua barabara nyingi, yeye ameenda kuchukua chuki eti kwamba ameweza kusimamisha maziwa ya Uhuru Kenyatta yasije kutoka Uganda kuja hapa nchini. Umeweza kunipata mtazamaji wangu? Alafu vile vile kipindi ambapo alikuwa imagine Mlima Kenya anasema eti kwamba hataki handshake, na baba amekuwa kina akisema kwamba yeye hataki handshake.
Anataka masuala ya kupunguzwa kwa unga, kupunguzwa kwa ushuru. Umesikia huo unga ambao wananchi walikuwa wanapigia kelele hapo, ameweza kusema kwamba yeye serikali yake bado haijaweza kufikiria kupunguza unga kwa sababu wanapeana mbolea ya bei nafuu. Kumbuka kwamba mbolea ambayo wanapeana wanauzia Wakenya kwa bei nafuu, lakini waliweza kupewa na Russia waweze kupeana bure, waweze kudonate kuelekea kwa Wakenya ambao ni wakulima bure, lakini yeye ameweza kuamua kuuza at a cost of 2500. Sauti ndio hii hapa hivi akisema kwamba itataki mambo na masuala ya nini? Masuala ya handshake.
Hii ya mahasla hakuna handshake, hakuna nusu mkate. Mtu ya kitendawili, kazi ambayo tumebakisha ni kuweka yeye kwa wheelbarrow mpaka Bondo.
Natumai sasa umeweza kupata kile ambacho Bwana William Samoei Ruto anataka. Bwana Raila Odinga aliweza kusema kwamba hataki mambo na handshake, lakini huyu yeye anasema ni handshake. Inclusivity anasema ni handshake. Umeweza kuona mtazamaji wangu, anataka wale watu ambao anadanganya wanakubalika, kwa sababu baba ashamgundua mambo yake ambayo anayafanya hapa nchini, uongo zake ambazo anaendeleza kuelekea kwa Wakenya. Kipindi hicho hicho mtazamaji wangu, bado anaendeleza uongo zake za ukora. Siku ya leo nadhani kwamba mtazamaji wangu, siku ya leo Jumatatu tarehe 7 mwezi wa 8 utaweza kubea me a witness kwamba Bwana William Samoei Ruto ni muongo. Taifa gani ambalo litaweza kupeana ajira kuelekea kwa vijana 400,000? Kwani hiyo ni kumaanisha katika nchi yao hawana wale watu ambao wameweza kusoma ama hawana wale watu ambao hawajasoma waweze kupewa kazi za mkono? Taifa gani itaweza kupeana 400,000 job opportunities? Kipindi ambapo alikuwa upande wa Nyeri, ambapo ameweza kukaa heckled kwamba aweza kuleta unga, anawaambia wananchi kwamba atapeana ajira 400,000, sijui ni Russia ama wapi. Sikia hii sauti hapa, anasema sijui ni America ni wapi ameweza kumpea kazi 400,000 digital. Sikia.
Tumekubaliana na marafiki zetu. Rais wa Marekani amekubali. Rais wa Ujerumani alikuwa hapa Kenya, anasema anahitaji vijana 400,000 wa kufanya kazi. Rais wa kutoka Singapore alikuwa hapa. Rais wa Korea nimekutana na yeye, anakuja mwisho wa mwezi huu, mwaka huu. Na wote wamekubali Wakenya ni watu wa bidii na wanataka kutupangia ajira. Tunataka ICT hub in every ward. Tunataka vijana 400 500 katika kila ward, tuwapangie ajira ya digital jobs.
Umeweza kuamini kwamba Bwana William Samoei Ruto ni mwongo? Kazi 400,000 zinatoka wapi? Okay, digital. Mbona Kenya, okay. Hizi zenye anasema kwamba zitatolewa digital, kumaanisha kwamba katika nchi kama Marekani haina watu ambao wamesoma. Eti kwamba anataka kujenga ICT sijui ni labs kwa kila wadi aweza kupeana ajira. Ajira gani hizi? Umeweza kusikia akisema kwamba anataka kujenga affordable housing, kitu ambacho kimeweza kuchukuliwa mahakamani, hatujui kama kitaweza kuondolewa. Ndicho hicho ambacho anataka kusema kwamba vijana ambao wameweza kusoma wako na degree zao, wako na diploma, waweze kuketi kwa kikundi hivi, waweze kuweke, waweze kupewa kazi ya masonry. Umesomea teaching, unachukuliwa masonry. Umesomea teaching, unachukuliwa kuchimba msingi. Sasa mtazamaji wangu, kuna haja ya masomo basi kwa hili taifa. Ha? Okay, yeye ndiye amekuwa akisema kwamba oh, sijui serikali yangu itapigania masuala ya vijana kuweza kusoma. Sasa hivi unasikia anataka kuchukua vijana upande wa masonry, kuchukua upande wa kazi ya mjengo wa mkono. Hatujakataa kwamba mjengo sio kazi, mtazamaji wangu. Vijana ambao wameweza kusoma tena, badala ajenge madarasa, aweze kuajiri walimu wengi, watoto wasome, basi yeye anawachukua upande wa kuchimba msingi, mambo ya kujenga nyumba. Ha? Na ukitaka kuamini mtazamaji wangu, serikali hii haina mwelekeo, na mazungumzo haya ya bipartisan kati ya mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya na Kenya Kwanza hayataenda mbali. Nimeweza kugundua siku ya leo kwamba Kenya Kwanza wanataka kutupilia mbali mazungumzo haya. Bila shaka wakitupilia mbali, mimi naweza kumwomba baba iwapo kama anatutizama na anatusikiliza aweze kuwarejesha wafuasi wake kwenye maandamano. Kwa sababu anasema kwamba bwana Ndindi Nyoro anasema kwamba eti kwamba wanataka kutupilia mbali mazungumzo ya bipartisan. Ndio hii hapa hivi, sikiliza mtazamaji wangu.
Mnataka handshake? Mnataka dialogue? Tuachane na dialogue. Ndio rais ajenge barabara. Rais hapa Mlima Kenya tunasema hata ikiwezekana Hata hiyo maandamano tuachane nayo, turudi katika maendeleo ya kupeleka Kenya mbele.
Mtazamaji, umeweza kusikia wakisema eti kwamba nataka kutupilia mbali mazungumzo. Anamuomba mpaka Bwana Ruto aweze kutupilia mbali mazungumzo. Kati ya Ruto na Raila, nani aliweza kuomba mwingine kwamba waweze kuketi chini, waweze kuelewana ili Kenya iweze kusonga mbele? Ha? Alafu na Kimani Ichung'wah ambaye anasimamia mrengo wa Kenya Kwanza kwenye mazungumzo, anachukua wana Azimio la Umoja wa Kenya kama watoto. Anawaambia kwamba eti hawataenda kwa mahoteli, eti hawatapewa hata chai, kitu ambacho watapewa na maji ya kukunywa kipindi ambapo wanazungumza. Unaweza kuona mtazamaji wangu, Kimani Ichung'wah akaweza kusema hivi: the date and the venue is set. Mark the date August 9th for the inaugural dialogue meeting at Bomas of Kenya. We will not engage behind closed doors. This will be an open dialogue. The days of the secret self-preservation political deals are gone. Let Azimio publicly explain to us what inclusivity means, if not mkate nusu. Inclusivity, mtazamaji wangu, si ni kile kitu ambacho baba alikuwa anasema kwamba kila kabila iko na uhuru wa kuweza kuteuliwa kwenye kazi ya kiserikali. Haimaanishi eti kwamba Kalenjini ndugu zetu wao peke yao ndio wanateuliwa kwenye parastato mbalimbali. Inamaanisha hata Mjaluo, hata Mkisii, hata Mkamba anaweza kuteuliwa, hata yeye aweze kusimamia parastato. Ndicho hicho kitu ambacho baba alikuwa anamaanisha inclusivity, sio eti kwamba alikuwa anataka nusu mkate. Sijui mtazamaji wangu maoni yako ni yepi baada ya kuona hizi reaction? Nyeri wameweza kutaka unga, ameweza kuwadanganya sijui ni kazi 400,000 kutoka sijui ni Russia wapi, eti kwamba atawapea kazi 400,000. Unasikia wengine wanataka kutupilia mbali mazungumzo. Je, maoni yako mtazamaji wangu ni yepi? Ingekuwa ni vizuri uweze kutoa mchango wako wa maoni. Na rejea na mingi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.